Na tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba sherehe za maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zimeendelea katika chuo kikuu cha Kibabii, ambako kwa muda wa siku 3 wadau mbalimbali wamekutana kujadili mbinu za kukomesha ukatili unaofanywa kupitia teknolojia katika hafla iliyoandaliwa na afisi ya mshauri wa rais kuhusu masuala ya kijinsia, Harriet Chigai. Wakati mijadala hii ikiendelea, wanafunzi wa Kibabii nao wamegeuza sanaa kuwa jukwaa la kupaza sauti kupitia mashairi, maigizo, michoro ya ukutani na ubunifu mwingine ili kuibua simulizi ambazo mara nyingi hazisemwi wazi, huku GBV ikiwa kitovu cha maudhui yao. Mwanahabari wetu Munene John na taarifa hii kwa kina.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wamegeuza sanaa kuwa nguzo muhimu ya kupaza sauti kuhusu ukatili wa kijinsia na changamoto nyingine za kijamii chuoni. Ndani ya madarasa yao, sehemu wanazoandaa majaribio yao ya sanaa, makanisani na hata kwenye mikutano ya hadhara, wanatunga na kuigiza kazi zinazochochea mijadala migumu katika jamii, huku ukatili wa kijinsia ukiwa kitovu cha hadithi zao.
Art has really helped in mitigating this GBV. First of all, the drama club, we usually dramatize how the victims are being traumatized.
Yeah, we have been given platforms in the communities. We have been able to attend even and engage in political rallies with the songs and dramas that spread the message on GBV.
Kutoka michoro ya ukutani inayoanika dhulma za kijinsia, mashairi na utunzi wa simulizi zinazopaza sauti dhidi ya mila kandamizi na maigizo yanayofichua masaibu ambayo wengi huogopa kuyaeleza, ikiwemo igiza linaloonyesha wanaume wanaonyanyaswa. Wanafunzi hawa wamechagua sanaa kwa sababu ni ya moja kwa moja, inagusa na haiwezi kupuuzwa.
Yule ni mkewe mfinywi. Mkewe mfinywi anamfinya mfinywi.
Men can easily express themselves through art than what the society perceives as weakness if they come out physically to express themselves.
Kwa maelezo ya Daktari Rispa, makundi haya ya wanafunzi yalitokana na hitaji la kuwafikia vijana kupitia majukwaa wanayoyahisi kuwa ya karibu, akisisitiza kuwa vijana hujifunza zaidi wanapoona kwa macho na kushiriki wenyewe katika uwasilishaji wa ujumbe.
And at the end of it all, because people believe in seeing, people learn more by seeing and participating than just being lectured to.
Joshua Wekesa, mmoja wa wanafunzi, anasema kuwa kupitia usimulizi wake wa kishairi ameweza sio tu kufikia jamii bali pia kuchochea mabadiliko, akisisitiza kuwa ujumbe wake ni mmoja: ukatili wa kijinsia hauna msingi wowote.
Mwanamke apigwi kwa ngumi ila upande wa kanga, na maisha ni safari, na sisi wote tunahitaji makanga, na kwanu gender based violence hai make sense.
Mjadala huu ni wa dharura kwani takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa ukatili wa kijinsia bado ni changamoto kuu nchini. Kadri sauti hizi zinavyozidi kukua, wanatumai jamii ndani na nje ya lango la chuo itasikiliza. Munene John nikiripotia runinga ya TV47 Nairobi.